Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Yes, ni 42101 The Golden Voice Kaka Jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye 3 jiji tatu kutokea Kentucky. Na kama unavyoniona hapa nipo na msanii wetu maarufu sana, msanii wetu ambaye anatuwakilisha vyema, ambaye analinukisha kweli kweli, ambaye anawaka sasa hivi. So ni aje brother?
Safi sana mwana.
Mama anasemaje?
Fresh kama kawa.
Mzuka. Naona umepoa sana.
Tupo mwanangu.
Upo wewe, hauchangamki?
Ah, ndo kawaida yetu hiyo.
Ndio kawaida yako.
Hatuna mambo mengi kama unavyojua.
Shega shega.
Shega shega mzee baba.
Alright. So kwanza nafikiri ni mtu, watu wengi wanakujua AUTO MUSIC, walio wengi wanakujua sana. Sio lazima tena ajitambulishe majina yake kwa sababu tayari tushafanya naye. So tuanze kwanza kuongelea na kazi kwa sababu kazi ndio kitu cha maana sana ambacho kimetoka sasa hivi, ni kitu ambacho kimefanya vizuri sasa hivi. So kwanza na mapokezi ya ngoma, ngoma kama ngoma. Unaonaje mapokezi ya watu kwa ngoma ilivyotoka?
Ya upande wa ngoma mimi naweza kusema watu wameipokea vizuri kulingana na sio mtu sana kudeliver vitu vibovu. Na nalizingatia hilo sana. Mimi nikitoa natoa.
Kitoa unatoa.
Huwa nafanya sitanii.
Fine. So kwa nini kwenye collaboration uliamua kuja na Gaspar Boy?
Hii ngoma ina muda. Hata dogo mwenyewe akihojiwa anaweza kusema ngoma nimekaa nayo muda sana. So nakumbuka before hata hatujaelekea kwenye hizi tunzo, ngoma ilikuwa ishafanyika kitambo sana.
Na labda ni kipi ambacho kilichelewesha ngoma kutoka mapema?
Kilichochelewesha ngoma ni kama taratibu zangu za ambazo ninazo kila wakati na kila mara nazifanya. Sipendagi sana kufanya vitu vyangu kwa kukurupuka. Napenda kujipanga na hakikisha kwamba nimekubaliana na akili yangu kile nilichokiseti kiko sawa sawa, hapo naweza kuachia kazi. Lakini kama sijajiridhisha mwenyewe, siwezi kutoa. Bora ikae hata miaka 5.
Okay.
Niko hivyo mara nyingi.
So na kwenye maoni ya watu wengi sana wamesema kwamba mle ndani bwana mmezikana kweli kweli, melodies mlikuwa mnashindana kwenye melody wewe na Gaspar Boy. Kwako unaonaje hiyo mambo? Unaona kwa sababu watu wengi wanalalamika mle, kila mtu ana mambo yake. Gaspar hapa kamtia mtu kitasa, wengine Otto kamtia mtu kitasa. Sasa wewe kwa upande wako ikoaje? Nani alifunika mwenzake kwa upande wako?
Bana wewe kwanza kitu kimoja naweza nikasema, uache kunigombanisha na dogo.
Ah, sikugombanishi. Sasa nataka ni ukweli. Watu hata kwenye ma comment, kwenye maoni, kila mtu ana maoni yake. Hata mimi nilipoposti kwenye WhatsApp yangu kuna watu, kuna team Gaspar, kulikuwa na team Otto. Kila mtu anasema kwamba Wakongo wameua. Sasa wewe kwa upande wako yeye.
Sasa hao ni mashabiki.
Sasa kwa upande wako una nani alimzika mwenzake?
Hao ndo wanajua hao. Kwa hiyo soma comment zao kama wamesema dogo kaua, okay fresh ni mdogo.
Ah, wewe sasa wewe, yeye unakumbuka hata kule behind the scene anasema kwamba yeye kakuzika. Kwako unaweza ukasemaje kwa Gaspar?
Mi kwanza nilikuwa very proud kwa sababu ni mdogo wangu. Alafu cha pili ni mdogo ambaye namuelewa. Yeah. Katika madogo wanaofanya vitu vina deserve. Dogo anapambana na alinionyesha kitu fulani mpaka mimi niseme acha nifanye na dogo. Ina maana nimechunguza nimeona dogo yuko fresh. Bro, mimi nikwambie ukweli. Tutafanya mziki tunavyojua, tutazunguka pande zote. Hata shuleni nasemaga kila siku, watu wote ni wanafunzi na wanafundishwa darasa moja, lakini kuna mmoja anapata wa kwanza, mwingine anapata wa pili, wa tatu mpaka wa mwisho. Ya, na ndo ilivyo ngazi za uelewa au za ujuaji wa mambo zilivyo. Kwa hiyo dogo alideserve na anafaa, na ndio maana nilimchukua nikafanya naye. Upande wa melody, mimi nina njia zangu, dogo ana njia zake. Yeah, ukizingatia yeye ni new material in town. Yeah, sisi ni wakali kuliko, lakini ndio hivyo tu, siku nyingi unajua. Lazima tuchanganye.
Watu wa kitambo sana nyie.
Lazima tuchanganye. Utafuta dogo ambaye unaona dogo bado anapumua fresh. Unamchukua dogo unachanganya na material ambayo unayo, unapata kitu kizuri. So kwa hiyo dogo yuko fresh, mimi namkubali na azidi tu kupambana. Dogo namuona mbali na tutafika mbali.
So kwa Gaspar Boy, kwa kumchukua, ulimchukua kwa kulingana na uwezo wake wa kuimba au ni kwa sababu ana trend, kwa sababu wasanii ni wengi sana ambao wanafanya vizuri? Kwa nini yeye zaidi sana ulimpendelea?
Tofauti na kutrend. Mimi mwenyewe na trend.
Of course.
Yeah. Na kibao mzee.
Kuna jio nilitupa mimi.
Haishikiki ile.
Ule sio utoto mzee.
Na imechukua tuzo aise.
Alafu ya asili hiyo. Sijaimba Kiingereza mle ndani wala Kiswahili. Lugha ya asili ya nyumbani, lakini hata ambaye sio Mtanzania, sio Mkongomani, ambaye ni Mtanzania, ambaye ni Mrundi, Mnyarwanda, anaruka nayo.
Anaruka nayo.
Bado tu ni asili hiyo mzee. Kwa hiyo nimefanya vyema. Kwa kama ni training bado nilikuwa namba 1 tu kwenye training. Hilo nalikubali na naliamini kulingana na kazi ilivyokuwa ile. Mpaka leo inafanya vyema. Kwa hiyo si kwamba nilimfuata yeye kwa kutokana na umaarufu, hapana. Mimi pia ni maarufu kama yeye. Kwa hiyo tunacheza the same mimi na yeye. Kwa hiyo sasa nachokiangalia mimi, naangalia mziki mzuri uko wapi. Naangalia watu wenye impact ni watu gani. Unajua hata sisi wasanii tuna zile feeling.
Kweli.
Una feel mtu fulani ana melody ambayo kidogo nikiileta kwenye nafasi hii, kwenye hii kazi inaweza ikazaa kitu kingine kipya. Kwa hiyo unamface huyo, kwa sababu hata kabla ya yeye nimefanya na Jizams.
Yes, niliona Loketo hiyo.
Nilifanya Loketo na Jizams, kazi moja kubwa sana.
Yeah, na hit kabisa.
Hata yeye pia alivyokuja, kitu cha kwanza kuniambia, bro, appreciate sana brother. Kile kitu mlifanya kitu cha kikubwa sana. Hata video imesimama yani kimwake mwake.
Au sio? Au kama kawaida yako.
Umeona?
Kama kawaida yako.
Tunafanya brother, tutanii hiki kitu tuna njaa nacho na tumesonta sana. Mtu mwingine anaweza akaona kawaida. Maana hata juzi nilipost Instagram nikasema basi kiulize kiato kilivyosonta na huu mguu. Akijaisha bure.
Kweli kabisa.
Kimesikiliza kilo za mguu ziko vipi.
Yaani kimepambana.
Kwa hiyo watu wengine wanaona kama tu ni marejeo fulani kama nyanya nyanya hivi, lakini bro tulikotoka sio hapa. Uliza kiatu kikwambie. Kwa hiyo hiki kitu tunakifanya, hatujui mziki wote, lakini tuna sehemu yetu fulani ambayo tunauelewa nayo na tunajua tunafanya nini. Kwa hiyo watu waheshimu kazi na wazingatie kazi. Uhakika upo wa kupata vitu vikali na vikubwa, bado upo mkubwa sana.
Okay, na ngoma inavyotembea na spidi kwa kasi ya 4G kabisa. Hata 4G ni ndogo, 5G kwa sababu inakimbiza kweli kweli, inachakaza. So ulitarajia labda ngoma itatembea kwa kiasi hiki?
Bro, mle ndani mna masimba tu. Kama kwenye vita mzee, kuna Messi upande huu wa kushoto kuna Messi, alafu upande wa kulia kuna Ronaldo. Unategemea nini?
Kwa hiyo ilikuwa ni hatari.
Lazima watu wachanganyikiwe, lazima iwe hivyo.
Kwa community ambayo inakuzunguka na watu marafiki zako, baada ya ngoma kuachia, kitu cha kwanza walikuwa wanakuambia nini?
Pongezi zilikuwa nyingi.
Pongezi kwa nyingi
Yeah, unajua kujua kama kitu kiko fresh au kiko kibaya, mashabiki zetu ndo wanaamua.
kabisa.
Ndio unajua hii mali iko safi au mali iko mbovu. Yeah, lakini kulingana kwanza na hujafika kwa mashabiki, unapaswa wewe msanii mwenyewe kutoka na uhakika wako. Kwa hiki kitu ninavyokiona na uhakika hiki kitafanya vizuri. Na mara nyingi mimi naamini nikiandaa, nikisema nimeandaa kweli kweli, niko serious, nafanya kitu kizuri.
Unakuja na jiwe,
Hata hivyo bado nahisi kama ndo hapa tumefanya na dogo, hii ni chai.
bado kuna maziwa, kuna nini vyote.
Sasa huko mbeleni ni Mungu ndo ataamua.
Bwana. Nafikiri mnasikia. Unasikia. So kwanza plan yako ilikuwa ni sasa hivi umefanya na Gaspar Boy. Labda hivi karibuni labda kuna msanii mwingine ambaye unaweza kutudokeza ambaye anakuja baada ya Gaspar Boy.
Bro, mawe yapo.
Sasa ndugu yangu, mawe hapo tunajua. Sasa ndo tunaulizia hizo future ambazo zinakuja hapo, tuanze kutetemeka muda huu. Kwa sababu hapa na sisi tutatakiwa tupate exclusive kabisa kali.
Unajua mziki wetu ni kujitafuta.
Kweli.
Unajikusanya, unafanya. Ndio maana hata muda mwingine unakuta mtu anaweza kapanda akasema, oh, mbona hivi, mbona hivi, mbona hivi. Sio kwamba tusikiagi hizo.
Mnasikia kumbe.
Unasikia na unaona kabisa hapa pana deserve kitu kifanyike. Lakini kulingana na hali iliyopo itakubidi tu ukae uwe mkimya, uwe mpole, kwa sababu unajua nini unachokifanya. So huwezi kuwazuia watu kuongea. Lakini pale inapobidi kumpa mtu makavu ama kumwambia ukweli, bana ni hivi ni hivi. Sababu kuna uongeaji mwingine sasa unavuka mipaka, unaona kama sasa mbona jamaa kama anazingua hivi, sasa hii inakuaje?
Anazingua.
Hapo unaweza ukasimama na ukampa ule ukweli.
Ukweli.
Mwanangu ni moja mbili tatu, tulizana. Hivi vitu tunafanya, unajua kusio nyumbani kwetu bro.
Oh God.
Alafu gharama zote ziko kichwani kwako, wewe ndio unajua nini ufanye nini upunguze. So Wanatusapoti wao wenyewe ndio nguvu yetu, lakini pale inapokuja swala la kushindwa kuwa wastamilifu, wavumilivu wa jambo fulani, ndio mtu unaweza ukapata nafasi ukasimama ukataka kukikemea kile kitu kitulie, ili watu wasubiri kwa muda mwafaka kulingana na uwezo uliopo.
Kweli. Ndio. Kwa hiyo ina maana ni siri hiyo.
Ya, kolabo zipo. Ila mimi sio mpenzi sana.
Zipo.
Ukiangalia nishafanya nyimbo kama 30 na kitu, lakini kolabo hazipo sana.
Yaani wewe sio mpenzi wa collab, na nitaka nikuulize kuhusiana na hilo swala.
Mtu ambaye nishafanya naye kolabo tangu niko Afrika alikuwa Jizams. Sababu ni mwana ambaye tulitoka naye chuo kimoja, tulianza kusonta wote, tumeenda huko mikoani, Dar es Salaam, wapi wapi tunafanya, nilikuwa naye. Kwa hiyo anajua hustling zangu, najua hustling zake vizuri. Na ni mwamba ambaye namkubali
Unamkubali kinyama.
kimelody, kwa uelewa wa muziki, anajua jamaa, anajua
Kwa hiyo tukisema kwa watu ambao wanaweza kukanyaga kwa swala la melodies, tunaweza tukamweka Jizams pale akakuburuza kweli kweli.
kuniburuza bro.
Sasa ndo mtu ambaye kabisa kwa sababu nyinyi ni watu ambao mmepambana sana, mmetoka mbali. Kwa hiyo tukisema melodies, mtu ambaye anaweza kukanyaga kabisa akakufinya, Jizams yupo.
Bro, mimi niko vibaya sana kimelody.
Boy baza.
Yeah. Unajua sometime hizi nyimbo zingine haziombi sana kuumiza kichwa kuandika. Yeah. Tengeneza melody kali tu ambazo zimesimama. Mtu mwingine utaimba vitu vya kawaida lakini melody zikiwa kali, ngoma inaenda.
Basi.
Nyimbo nyingi ambazo tunazisikia watu wanafanya wadogo zetu na nini, unazisikiliza unakuta nyimbo inaweza ikapata kabisa nafasi kidogo. Sio kwamba anaandika sana, ni melody tu. Anacheza na melody vizuri, akijua akizipatia tu kucheza nazo, kimeenda hicho. Yeah, japokuwa kuandika ni sehemu moja au nyingine ambayo msanii anatakiwa awe nayo. Lakini kikubwa sana mimi nazingatia melody. Melody tu zikiwa kali brother, maneno yenyewe hapo tu mbona.
Au sio?
Yani kumbe yeye jamaa ananiweza na anamweza, anajua time.
Kwa mnachapana kabisa.
Ikibidi za uso ni za uso, yani hapa hapa na hapa.
Za uso. Sasa kwenye loketo, wewe kwenye loketo ilikunda. Naona yeye kama akakuburuza sana mle ndani.
Bro, mimi unajua kuna hali fulani hivi. Ule ni mwamba. Tukikutana studio kuna vitu vingi sana vinapitaga huku nyuma ya mashabiki.
Hawajui.
Wagi. Lakini sasa ndo hivyo, ishakuwa ni mshikaji, utani mwingi na nini, lakini na imani tu tulipambana na ngoma iko fresh.
Na mliua kweli kweli.
Kwa kweli.
Ma teachers.
Melody mle zilikaa na watu walifanya, kila mtu alifanya pale anapoona panafaa. Ukizingatia ile nyimbo mimi nimefanya verse, siku hiyo hiyo nimeenda kumtembelea nikakuta yeye kashakisanua. Kaambia mwanangu kuna lidude hapa sasa, wewe naona kama ndo umefika, bora ungeweka tu.
Maseba.
Mzee, siku hiyo hiyo hapo hapo nilifanya hiyo verse nikamaliza, kafanya mixing na nini, tuka vibe nalo mle ndani na nini. Baadaye nikachomoka.
Kwa huaga na mix mwenyewe kabisa.
Jamani, producer ambaye amekamilika. Na ngoma naye nimefanya pale studio ni kwake. Mdogo wangu wa mtu ambaye huyu tu ashawahi kusikia hiyo kazi ni Avri.
Avri Simba.
Avri Simba peke yake. Ashawahi kufika siku moja hapa nyumbani studio.
Akasikia kitu.
Huo mkwaju. Tena alikuta bahati mbaya, sio kwamba
Sio kwamba ulisikia ni kwa bahati mbaya.
ilikuwa bahati mbaya. Ni mwenyewe nilijuta sana. Dogo ameona kombora yani.
Ilitakiwa surprise.
Unajua Marekani anapigana na Urusi. Haitaki kujua nani ana nini.
Haitaki kujua nani ana nuclear au nani ana nini.
Hiyo ni private, lakini ndio hivyo imetokea. Unajua bwana, mimi napenda sana yani, kama wasanii wote tungeelewana, tuishi kama familia yani, tubebane, tubembelezane, tushikane mikono, tusogee mbele. Bro, mbona tuna mziki mkubwa sana, tuna wasanii wazuri wanafanya fresh. Sema tu ndio hivyo, kama Mungu anapenda, kama ni kujimwamba fai kwa watu, kujisikia sana na nini, mimi sielewi, ila wapo watu wanaweza kufanya vizuri.
Kujimwamba fulani.
Ya, na wanafanya vizuri.
So turudie hapo hapo kwenye swala la trending sasa hivi ni AUTO MUSIC, Gaspar Boy na Emoda kwa sababu wameachia mangoma. Unajisikiaje kuona wewe uko pale kwenye top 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 au toki? Yaani mpaka sasa hivi tangu uachie lile likombora mpaka sasa hivi ni wewe tupo pale juu, upo juu, hautaki kutoka.
Bro, mimi nimefika hapa nilikuwa kimya sana. Kwa soma upepo.
Unajua nini kingine?
Yeah. Sio kwamba mtu alikuwa hawezi, lakini ilikuwa ile ni kusoma upepo. Nasoma upepo. Nikaangalia, sio kwamba nilianza kuitwa kwenye masherehe na nini, unaweza kuja ukaperform na nini. Sasa Alikuwa anaangalia taratibu zinazofanyika mzee. Unajua kuna kitu kimoja. Mimi nishagaonaga hiki kitu sana. Mtu ambaye hajui kitu ana kierere na kile kitu sana.
Yani yeye ndo ana focus sana.
Ya, lakini watu ambao wanajua vitu hawana haraka navyo. Hawana pressure bro, usidanganywe na mtu. Wanatulia tu, wanasoma rada inaendaje. Na anajua siku ipo. Kifua kitapita mbele, tutaonyeshana nani mbabe na nani wa kawaida. Hiyo iko hivyo tu.
Mbwaya na liwe mbwaya.
Basi kiko kama hivyo. Kwa hiyo nilikaa nikatulia, nikasoma ramani na nini. Nikajua iko siku tu watu watatufahamu na tutaeleweka, tutaenda mjini. Ndio kama hivyo unaona mipira inapumua mwanangu, nikisema
Ni hatari sasa. Na mwaka hivi sasa hivi una miezi 3 ili upinduke kwenda huko. Kwa hiyo kuna ngoma gani ngapi ambazo zinatarajiwa kutoka kwa mwaka huu kabla hujapinduka?
hapa mbele.
Yes.
Kikawaida nilikuwa nimesema angalau mizigo 5.
5.
Sasa unajua utaratibu wangu, mimi ni mtu wa mavideo. Yeah, tushafanya audio nyingi brother. Lazima tuangalie kitu cha kuwa tunabadilisha mifumo na nini, ni kusogea tena. Sasa mimi napendaga kwenda na video. So kuna kolabo moja hapo. Lakini mwamba hasemwi jina huyo.
Ndugu yangu.
Hata hii kolabo ya huyo jamaa ilikuwa ya kabla hata hatujawaza kufanya na Gasper.
Kweli.
Lakini mwamba anapiga kimya tu, lidude liko hapo.
Ndugu yangu. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinakuja.
Kwa hiyo hicho kitu mimi nawaza kama bongo haijatulia vizuri, hii dude inaweza ikapiku.
Ndio. Inaweza ikakuja kumpindua.
Isipopiku basi watacheza the same, watakuwa kwenye level moja, lakini uhakika basi, kwa sababu unaweza iko hivyo ya mziki ni kama mpira, unadunda kona zote.
Watapambana. Yeah.
Kwa hiyo tusubiri, lakini mimi na uhakika ni kazi kubwa sana na
Tudokeze kidogo ndugu yangu kama ni nani huyo.
ai bwana, si ndo siri sasa, si ndo mkoba
Ndugu yangu. Mashabiki jamani.
brother, yani lazima tufiche sana kwa sababu huo ndo mkoba.
Mashabiki jamani, hapa kuna namna.
Toa mkoba, nini kitabaki kama siri? Si bora tutunze siri mzee, ili siku ikifika ndo ieleweke nini na nini. Unajua haturembi brother, tunafanya watu wanaona na wanaelewa. Haya, mtu anaweza akaja akasema vya kwake, aseme tu, lakini moyoni kuna kitu atabaki nacho, sema yes, jamaa wana fight.
Kwa hapa USA, kwa watu ambao wanafanya mziki, labda unatamani kufanya na nani zaidi sana tofauti na Gasper tayari ushafanya naye? Kuna mwingine labda ambao unaangalia, huyu natamani nimvute kwenye ngoma yangu fulani hapa.
Bro, mimi na wadogo wengi na ambao wanafanya vizuri, wako wengi sana. Yeah. Si unaona hapa umeingia, lakini si unaona upande wa pili.
Yeah.
Kuna mizigo humo. Wapo. Kuna limzigo fulani hivi. Kuna Emoda humo ndani. Na mwamba kaua mwanangu. Kaua.
Ja. Go get ready jamani.
Mle kuna Emoda, mle ndani kuna Avri.
Du.
Kwa mpigo mimi nimefanya hivi. So siku tukibahatika kusema hilo ligoma tunaliachia. Mimi sidhani kama atalala mtu. Lakini inshallah siku ipo, Mungu akisaidia. Ila hizo ngoma kama zile ninavyoziona zinapaswa kwenda mwisho wa mwaka, yani ile siku yenyewe ya kimbembe, ile siku ya kilele yani ndio unasema unasukuma sasa, naomba twende kazi.
Du, yani ile
Lakini yote hayawezi kufanyika bure. Pesa mzee, maandalizi ya kifedha, pate kolabo iwe nzuri, lazima iwe na video kali, unyama mwingi ndani yake, unaona kitu kimesimama, inakuwa inakaa fresh.
Yes. Kweli.
Na wana wote wale ni wana, huwezi kufanya bure mzee. Yeah.
Kwa wako vizuri.
Yeah, mimi ni mmoja wapo wa watu ambao naheshimu sana nafasi ya kila mmoja. Yeah. Usisikie mimi nakutangazia tu Gasper tumefanya naye, huyu tumefanya naye, Avri tumefanya naye. Mzee, kuheshimishana na ukweli wa mambo uliopo, lazima tuanze sisi wenyewe kupana ile heshima.
Kweli kabisa.
Yeah. Mimi nimefuata kila mmoja kwa nafasi yake, tunaongea. Kiwe kingi kiwe kidogo nimemlipa.
Kabisa.
Nimempa kwanza kama sabuni bwana. Hivi. Kwa sababu ya kuona ile value yake na kutaka kumuonyesha kuwa na appreciate anachokifanya.
Na heshima.
Kwa hiyo wasanii wengine tuchukue mfumo huo. Na kitu kingine nilitaka niseme, kuna mwamba fulani aliniambia kwamba hata haya masuala ya mavideo na nini na nini, tusikuwe tunabebeshana mizigo.
Kweli.
Ya msanii anaweza akatoka kwao, ametumia mafuta yake yeye, amenunua nguo zake yeye, anakuja mpaka kwenye video yako anapola pale. Mnafanya video na nini na nini na nini na nini. Anaondoka amerudi. Amekusapoti kuanza kuimba sauti yake, muda wake, mpaka na hadi mfuko wake, yani maisha yake anayatoa bro.
Kwa ajili yako.
Tuko tunaangalia vitu vingine tunarahisishiana kidogo. Mfano mimi umeniita collab. Okay. Fanya vile ambavyo vinapaswa wewe kuvifanya. Kwa mfano nauli ya kunitoa sehemu nilipo kunileta kwako. Kwa hiyo vitu vingine tuwe tunarahisishiana. Yeah.
Okay.
Ushikaji uwepo, ndio tunafanya ushikaji na mambo mengine. Ile value sio kwamba tunasema hivi kwa sababu tunawekeana ni kutaka kukomoana na nini, hapana. Hii ni njia mojawapo ya kupana ile value. Tunaheshimishana sisi kwa sisi. Kama mimi nakupa hiyo na kuheshimu hivyo, nakupa hiyo nafasi, lazima hata mtu mwingine aliyeko pembeni achukulie kwa heshima bro.
Kweli kabisa.
Lakini kama wewe unachukulia easy easy tu, yani tutaenda tu, itafanyika tu kirahisi rahisi hivi, ndio maana tunachukuliana siku zote po. Kwa kweli mimi nafikiri mwaka ujao nitaingia kwenye hiyo system.
Ndio.
Mtu yote ambaye nitakuwa naye na collab ambayo mimi nitakuwa mimi ndio nimemhitaji, nitahakikisha nimefanya vitu viko kwenye
Kweli, hiyo ndio plan.
na nikianza hiyo hakuna mtu ataningoa hivi hivi.
Ya, utaendelea.
Yaani mimi nitaendelea na hiyo sheria. Ukija tu nakupa pasu, mwanangu ni 1 2 3, kama fresh twende, kama vipi okay, mimi sijui sana, wewe labda unajua kuliko mimi, lakini ndio hivyo tena ya.
Ndio hivyo. So yes, kuna kitu kingine ambacho tuwezi tukakiacha. Wewe kama msanii nguli ambao unatuwakilisha vyema, lazima tuende nacho kwa haraka haraka. Kuna hili swala la Afro Bembe na huku kuna Afro East Flavor. Wewe unaliongeleaje kwanza kuhusiana na hili swala?
Uleta kwenye vita ya Emoda wewe.
Hamna ndugu yangu. Tunataka tu tuambie wewe upo pande gani, kwa sababu hayo mambo yanaumiza kichwa sana.
Papa bana, njoo useme. Bin Justin, njoo uongee. Alafu hao wote watu marafiki zangu yani, mabest kinyama. Sasa sijui mimi niende wapi bro. Mziki hauna upande ujue.
Kote kote.
Mziki ni kote kote. Kikubwa tu tufanye kazi nzuri. Na swala lingine la kusema tunaongelea majina sana haitusaidii kitu. Kama mimi naona haitusaidii kitu. Kikubwa tupige kazi. Yeah. Masuala ya majina kwamba nakwepa kisomi, mimi naangalia ukweli, naangalia kizuri ni kipi.
Unatukwepa lakini hapo kisomi.
Unajua tunaweza tukabweteka na mambo mengine ambayo yatatutoa sisi kwenye reli, tukaacha mstari tukaanza kwenda ovyo. Si tu focus na kazi tu.
Kwa upo upande wote.
Mimi nimefika hapa. Sawa?
Ndio.
Nimekuta watu wapo na watu wanafanya.
Ndio.
Sawa? Mimi siwezi kusema kwamba nifike hapa na niseme tu mimi basi nimewabadili. Nimewakuta wanafanya. Na kila kitu kimefanyika. Muda ule waliofanya ule uchaguzi wa kuamua majina na nini, walikuwa watu wengi, hapakuwepo mtu mmoja. Wakaona lile jina lina deserve, twende na hili. So hata kama sijaongea, ina maana wanajua kwamba na yeye ni msanii, yuko huku huku.
Yeah.
Sawa?
Ndio.
Emoda kaja, mdogo wangu kutoka nyumbani. Amekuja kule nyumbani, amefika hapa na yeye ameona kwa mtazamo wake kwamba hapana, mbona hili jina kama vile kweli ni zuri, lakini mbona kama linatubeba ambako siko.
Ndio.
Kwa nini tusingeweka hivi ili itupe ule original kabisa wa kwetu sisi? Sasa tuna balance mambo. Huko kunatoka hiki na huko kunatoka hiki. Vinakuwa vyote viwili unaviangalia we mwenyewe. Sasa nikija kuviangalia vinachukua muda sana kwetu. Vinatupotezea time kwa tunavifikiria, tunaviongelea. Kutupige kazi.
Kazi cha muhimu kazi.
Cha muhimu kazi. Alichokisema Emoda sio kibaya, na kilichokusha pangwa hapa before ya yeye hajaja sio kibaya. Kwa kikubwa ni kazi tu.
Kazi. Ila Emoda nani? Ila ndugu yetu kama anatukwepa kwepa hivi kwenye reli.
Mimi naongea ukweli wa mambo, tupige kazi kwa sababu kazi ndio zitatupa jina la ukweli ni lipi.
Au sio?
Kama si ni mandazi tutabaki kwa mandazi. Umeona? Na kama sisi kweli ni sukari tutakuwa sukari. Kwa hiyo tupige kazi, kazi zilete jina.
Sukari, yeah. Kazi ndio zitafanya mambo mengi.
Kazi zetu ndo zilete jina.
Mimi naamini katika hicho kwa sababu kila mtu anafanya mziki, mziki tunaofanya unajulikana.
Au unaona unataka kuleta jina yako nini?
Mziki wewe utauita Afro East. Sawa? Flavor. Lakini ukija unafanya mziki wako tunausikia kabisa huu mziki hii ni rumba. Mfano, sawa? Rumba ni mziki wa wapi?
Wa DRC.
Wako Wa DRC. Wanaangalia category sasa, ule mziki wanaweka kwenye category gani? Uko kwenye Afro East au haupo kwenye Afro East? Wanaangalia ni mziki unaendana na mahazi gani? Kwa hiyo unaweza ukawekwa wapi? Tuweke ni Afro Congo. Kama ni upande wa Afro Congo una deserve kuwa Afro Congo, utaitwa Afro Congo ule mziki unaofanya wewe. Kama unaimba unaonekana wewe una deserve kuwa Bongo Flava, utaitwa ni Bongo Flava. Bongo Flava. Kama unaimba ule unaonekana kabisa ni hii ni Afro Bembe hii. Hii sasa ni Afro Bembe. Watauita hii, hii ni Afro Bembe. Anafanyaga mziki wa Afro Bembe.
Kwako hiyo haikupi shida kabisa.
Hii mimi hainipi shida, ni vyovyote vile utakavyoitwa, hata uitwe Mavi, uitwe nini. Ili mradi tumefanya mziki bro, kitu kizuri ambacho watu watapenda.
Wewe ni vile ambao unaenda
Mimi jina ni ile watu kupenda.
basi.
Ndio jina langu.
Kwa hicho kisitutoe kwenye reli.
Tusitoke kwenye mudi.
All right.
Tusibweteki na majina. Kilichopo pale twende tu.
Au
Twende. Kikubwa ni kwenda. Tufanye kazi twende. Kwa hiyo wote wamefanya vizuri. Avery, maskini ya Mungu, mdogo wangu huko unakuja sana. Emoda hajasema vibaya. Na waliopanga before
ya Emoda Papa.
ya Emoda Papa hawajakosea. Nao walifanya vizuri tu, ni jina nzuri, sioni ubaya mimi. Nikiangalia vyote kikubwa ni hicho ndio mimi nimetoa changu cha mwisho.
Ni kazi.
Yaani kikubwa tupige kazi. Haya majina acha tuache, tupige kazi tu. Itatusaidia.
So labda kuna jingine labda la kuambia mashabiki ambao kuangalia sasa hivi kuhusiana na kazi zinazokuja huko mbeleni, utupange, utuambie nini kinachokuja huko mbeleni ili tukae tunatayarisha na kusubscribe, kwa sababu unaona mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo tena ni mengi zaidi.
Safi sana kaka. Mimi naweza nikasema ni kitu kimoja. Ndugu zangu mnaotufuatilia, niko mbele za kamera za Kaka Jambazi TV. Ni vizuri sana. Mimi nasema tuna appreciate kwanza kwa kazi unayoifanya ni nzuri.
Asante sana.
Na Mungu azidi kukubariki. Uwe na moyo wa kututembelea mara moja mara moja, sisi wanyonge. Tuweze kuongea yetu machache ambayo tunayo mara moja mara moja, sio mbaya. Na mashabiki zangu wote mnaonishabikia, huyu ndo King is the best of King of the best melodies.
Oro Music.
Ndo mimi Otto Music, aka Sokweze
Balance.
Balance. Tuko hapa, mziki umebalansiwa, lazima utaupata hapa. Melody kali, sauti za juu, za chini, za kila upande. In short, kikubwa Mungu ametujalia tunaweza kupita njia yoyote, ni kitu kizuri. So niwaombe tu mkae mkao wa kula, na bila nyinyi sisi hatuwezi. Tusapotini kwa moyo mmoja vijana wenu, watoto wenu, sababu bila nyinyi sisi hatuwezi. Yeah, mtuchukulie maanani, kwa sababu na sisi tunataka tubadilishe kule kwetu kusionekane ndio tuko nyuma sana, wakati na sisi tunaweza. Tupeni nafasi, pigeni kazi zetu kwenye masherehe, kwenye maharusi, kwenye mababy shower, everywhere huko mnakwenda, pigeni kazi zetu, watoto wenu. Napita sehemu nasikia walking boy iko nalia kudadeki, ndo unyama huo sasa. Pita sehemu unasikiliza ngoma iko napigwa pale loketo. Hey, huo ndo tunasema sasa ndo tunasepa sasa hapa. Lakini inaboa sometimes unaenda kwenye sherehe unasikia wanapiga Mario, wanapiga nani hizi za Mario si ni ya kwetu, afadhali hata Mario ingelia pale nitasikia raha.
Mario, Didasi,
Sasa unakuta kule kunapigwa tu ni zile za huko tu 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 tu, hatuelewi ni vitu gani. Sasa unasema yaani hivi sisi hao watu hawaoni nini? Hiyo kidogo na yenyewe inatukata sana ya, na tupeni support, tusupportini na vijana wenzetu mjitokeze. Unaweza ukaomba. Kuna hii nyingine kasumba. Ndugu zetu wanalawama sana. Mnalalama sana wakati mwingine. Hii video iko uchi. Video mbona haijai? Video haina matukio. Kweli wakosoaji na wachambuaji wanachambua kitu cha ukweli. Mimi nifuata interview moja ilifanywa sijui ni Didas TV.
Didas TV.
Didas TV.
Kuna brother yetu fulani alikuwa anazungumza pale, aliweza kuongelea vitu vingi sana, vitu mbalimbali, ongelea mimi, akaongelea Dogo Gaspar na wengine na wengine hivyo. So alisema kitu kizuri, kwa na discuss, wakaongelea swala la video zetu hazijai. Video zetu kutokujaa zinabebwa na vitu viwili. Kwanza hatuna management. Unaona, tunaonekana tuna vipaji na Gaspar, oh Gaspar anaimba vizuri na nini, lakini watu wana ile mdomoni, lakini ku show love ya kweli, kusupport, kusukuma ule mtu aende, inakuwa ni ngumu. Kumsukuma sio wewe kusema kweli, wewe unaona wewe unaweza, unaona kabisa kuna umuhimu, fanya support, fanya kitu.
Fanya vitendo.
Umeona? Ule mtu ana kitu fulani anafanya, msupportini kile kitu kisiwe kidogo, kije kikubwa. Hapo tunaona kweli hao watu wanatusupport vizuri. Management hakuna, watu wanajibana. Sio mpaka wewe bilionea ndio unaweza kumanage mtu. Ni vitu vya moyo tu vinahitaji. Mbona sisi tunafanya na sisi tuko sisi wenyewe?
Kweli kabisa.
Umeona? Kwa hiyo ukipata nguvu kazi za watu wengine wawili watatu, unaweza mkafanya kitu kikubwa zaidi. Sababu hapa tunakosa upungufu ni watu. Unaweza ukaenda kwa ndugu zetu hapo, unapiga audio, mbaya ndugu yangu bana ni 1 2 3, tusaidizane kwa hili.
Watu.
Anakuambia okay fresh. Siku nafika mwanangu naenda umuoni.
Nilinaumwa nini nini.
Mshikaji vipi? Alafu kitoa video anaanza, alichokifanya kibaya. Video iko uchi. Watu hamna, yani amekaa yeye na ule demu wake tu wanazinguana. Bro, muda nakufuata. Tulielewana nini na ukanifanyia nini? Si ndo kunisupport kunikimbia? Sasa kula hicho hicho unachokiona kwa sababu ndo kinachostahiki.
Au sio?
Kwa hiyo hicho nacho kitu wakiangalia ndugu zetu, tusapotiane. Unapoamua, mnaposema mnatusupport na roho moja. Sio mnasema huku afu baadaye mnakunja, so fresh.
Kweli.
Yeah.
So nafikiri mmesikia hapo maneno kutoka kwa Balance mwenyewe, Otto Music, king of the best melodies. Sokweze. Tulikuwa tumesahau na Sokweze, yeye ndo Sokweze. So tusiwapoteze muda mwingi sana, ila kuna inabidi tuimbie kidogo kabla hatujafunga kipindi. Inabidi tuimbie kidogo kuhusiana na nyimbo mpya bwana, Ndoa. Na ndoa ndo umeoa sasa hivi. Umeoa. Sasa hivi wewe ni mwali. Eti wewe ndo umeoa sasa hapa.
Tumeingia ndani. Ndo tumezama ndani
Kabisa. Wewe ndo bwana harusi mwenyewe.
Bro, mbona unipa mtihani sasa?
Inabidi uimbe kabisa live hapa watu wakusikie.
Mimi nimechoka choka bana.
Yule ndo Otto mwenyewe ndo huyu.
Nimechoka choka bana.
Kidogo tu. Kidogo.
Bro, unanipa mtihani mkubwa sana.
Ya kidogo ndugu yangu.
Ndoa. Mbona kama sipo kwenye mood brother.
Ndugu yangu wewe ni king of the best melodies, usije ukatuangusha.
Kiaga hizo interview sasa. Bana mimi sijisikii.
Kuna hizo tabia, kuna watu wanakuwa hivyo.
Sasa nakwambia bana, mimi mbona kama ni yaani haviji leo bro, tufanye siku nyingine.
Sijisikii kwenye
So iko hivyo. Okay, ngoja tutoe kidogo tu angalau, lakini usiboeke kwa sababu sauti yangu sio nzuri.
Hebu chukua shika mic mwenyewe.
So nitafanya kwa sababu ni inahitajika na ni muhimu. Yeah. Sasa hata mistari yenyewe sikumbuki fresh. Ine na kianja wanu ebino ni sonkonda lumbaka lwatwa ola washase ela elete untema ula kamba mwana novembo wala kuna kapo nyingi sana ila yetu imefanana, mina wetu naendana kama watoto mapachacha, na wameongea vingi sana na vinatamana. Oh baby, don't leave me, don't lose me, don't leave me. Oh baby, don't lose me. Oh marry me. Leta kidole nikuvishe pete, pete, pete. Nakupa kidole univishe pete, pete, pete.
Yes.
Bro, ni hivyo kidogo, lakini hali sio shwari, la hicho kidogo kinatosha.
Hatari sana, hatari sana. Hatari sana. Nafikiri mmesikia huyo ndo king of the best melodies live kabisa. Sokweze.
Fundi mwenyewe.
Fundi. Nafikiri mmesikia mengi sana kutokea kwa Otto Music. Ameongea mambo mengi, amefunguka mengi sana ya moyoni, tusije tukampotezea muda sana. Wasanii hao unajua wana mambo mengi sana. Anatakiwa ingie mambo mengine. So mimi ni mtangazaji wako mwenye degree yenye siri tatu kutokea Kentucky, au unaweza kuniita MC Kijana. Sina la ziada, chao chao.
Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.